Afrika. Taarifa zimekuwa nyingi sana na leo shauri lilitakiwa kusomwa. Lugano Israel mapema akaweka kambi pale makao makuu ya shirikisho la kabumbu nchini Tanzania. Alipata nini Lugano Israel? Nini umekikusanya hapo?
Jonas Maziku, ni kweli kunako viunga vya TFF tumekuwepo hapa toka asubuhi kama ambavyo waliagiza kwamba saa 4 shauri la Feisal Salum pamoja na Yanga basi lingesomwa hapa, na utakuwa nakumbuka kwamba kwa upande wa Feisal Salum walikuwa wanaomba kuvunja mkataba kwa TFF kwa maana ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, na mwisho wa siku shauri hilo likaanza kusomwa saa 11 na dakika kadhaa ambazo zimeendelea hapo, lakini kikubwa zaidi ni mara baada ya kutoka kwenye kamati hiyo, kwenye mkutano huu ambao walikutana, ni kwamba kwa upande wa Simon Patrick ambao ni mwanasheria wa Yanga akatoka na kueleza kile ambacho wao wanakiona kutokana na shauri ambalo lilipelekwa na upande wa Feisal Salum ambao walikuwa wanaomba kuvunja mkataba. Anasema kwamba wao wanaona swala limeishia hapo, kwa hiyo wanashauri tu kwamba Feisal Salum basi aende kwa maana ya kwenda kasi, lakini wao ingawaje sasa shauri lilikuwa bado kwa maana ya kamati ya sheria hajatoa majibu ya moja kwa moja kwamba nani ambaye ameshinda au nini, lakini kwa upande wa Patrick Simon yeye anasema kwamba wanaona shauri wameshinda na wanatakiwa sasa Yanga kwenda kasi na mambo mengine kama hayo.
Ni kutoelewa sheria tu, lakini kama ili swala limeshamalizika hapo mwanzoni. Kwa mara kwanza walifungua hii kesi, mara ya pili wakaomba review, mara tatu wakarudi na kitu kile kile. Kwa hiyo kilichofanyika ni sisi kwamba tuliweka mapingamizi kwamba kamati haina mamlaka kusikiliza kwa sababu imeshasikiliza hii swala zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo basi tunasubiri watoe maamuzi. Sisi tunaamini mpaka sasa hivi kamati haina tena mamlaka, mamlaka walionayo sasa hivi ni kasi.
Kwa upande wa mwanasheria wa Feisal Salum kwa maana Mama Fatuma Karume au almaarufu kama Shangazi, wao walifika hapa na mara baada ya tukio zima kumalizika kwa maana shauri zima, akatoka na kuzungumza nao, wakasimamia kile ambacho wanakisimamia, lakini wakiona kama Feisal ana haki kabisa ya kwenda kupata haki, lakini kikionekana kama kuna mambo ambayo ndani yake hajakaa sawa, wakiwa hawajaridhishwa na yale ambayo wanatendewa, kwamba pengine hata lile ambalo limefanyiwa hata kwenye kamati amezungumza kwamba walipewa dakika 10 tu ambazo hawakuridhika nazo dakika hizo kwa kujieleza, lakini kwa jinsi ambavyo imeendeshwa ni kama hawana imani na kamati kile ambacho wanakifanya. Tu wasikize wenyewe wakizungumza.
Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4, usicheke, unamlipa milioni 4, hataki tena kufanya kazi, kisha save. Muda wa mkataba uliobaki ni mdogo, anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
Sheria inavyosema.
Ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia.
Basi hayo ni miongoni mwa yale ambayo yamepatikana kutoka katika viunga vya TFF ambako leo kulikuwa na shauri ambalo linazungumzwa ambalo kila mmoja alikuwa anatamani kuona linafikia mwisho la Feisal Salum pamoja na Yanga, lakini bado kwa maana ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji bado hawajatoa majibu ya nini ambacho wamekiafiki wenyewe kutokana na shauri hili. Lakini kikubwa zaidi kupitia Sport HQ kesho story nzima tutaziweka mezani na yale yote ambayo yamezungumzwa mtaenda kuwasikiza kupitia kipindi cha Sport HQ. Mimi naitwa Lugano Israel.
Sawa, asante sana Lugano Israel kwa mtiririko mzuri, taarifa kuhusiana na mwendelezo wa kesi ya mashauri la Feisal Fei Toto. Mimi hakika limenichosha, sijui Jeffrey, ili hii tamthilia ndugu yangu bado naendelea kuenjoy kuitazama.
Si ndo mpira wetu ulivyo bwana, tutafanyaje sasa?
Mimi imenichosha bwana, lishe.
Ndo mpira wetu ulivyo.
Sawa. Bwana, kupitia Fountain Gate Academy na shule za Fountain Gate School wenyewe wameandaa event maalum kwa ajili ya kumuenzi Mwalimu Kashasha, marehemu mzee wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Alikuwa anafanya kazi na Fountain Gate. Sasa wameandaa tamasha ambalo litakuwa ni kumuenzi, lakini kutafuta wachezaji chipukizi walio bora kutoka kona zote